Tujaimba, nilikuwa nataka tusali kidogo. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana awe nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Muda ulipofika wimbo kaimbwa, naye akaja mbele ametanguliza kijana na binti moja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Mungu, ninakushukuru sana kwa sadaka hiyo, walionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu kufai tena, yeye alijibu nimempenda nitamuoa hivyo hivyo, sijawahi ona upendo.
Basi Barnaba, hiyo yote ni kazi ya Mungu na tunaendelea kumuita Mungu of course, na jinsi ambavyo inaonekana. Na unajua mazingira kama haya ndiyo mazingira pekee ambayo kwanza inaonyesha nguvu na nafasi ya Mungu katika maisha yetu, jinsi ambavyo especially waimbaji pamoja na waigizaji jinsi ambavyo wameguswa katika namna ya pekee na ya kipekee na msiba wa sawa. Basi ni vizuri baada ya kusikiliza jinsi ambavyo wasanii wameonyesha namna yao ya tofauti kupitia Barnaba, na sisi tunajua jinsi ambavyo Agnes kuanzia katika wimbo wa Nangoja Ageuke wa AY, lakini pia alionekana pia katika wimbo wa Masogange ambao ulifuatia.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.